Ndani ya ule umoja wetu tutakuwa pia na utaratibu wa sisi kama sisi kuweza kusaidiana katika majanga mbalimbali. Tutaweka taratibu hizo kama mkoa, tutatoa mapendekezo au maoni kutoka kwenu, tutachukua maoni kutoka kwenu kwamba linapotokea swala hili tunafanyaje. Linapotokea swala pengine pana mwanachama mwenzetu amefiwa au kuna mwanachama mwenzetu anaumwa, je, tunamsaidiaje kama chama? Naona kwa sababu tunajua sasa hivi hali za kiuchumi na hali za kimatibabu pia zimekuwa ni ngumu. Kwa hiyo tutaona namna bora ya kuweza kusaidiana katika masuala mbalimbali ya kijamii. Na dhumuni la tatu ni kuwaelimisha na kuwafahamisha machinga namna ya uanzilishaji wa viwanda vidogo kwa kushirikiana na wadau wa viwanda na serikali kwa ujumla. Serikali ya awamu ya sita ya Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan imeazimia kuona kwamba tunaenda kuwa wafanyabiashara ambao tutakuwa tukimiliki viwanda vidogo na hatimaye viwanda vya kati na vile vile pia viwanda vikubwa. Vipi tutaweza kulifikia hilo? Tutalifikia hilo kwa misingi ifuatayo. Moja ni kuhakikisha kwamba tutakuwa na mpango kazi ambao kila wilaya,
Hiyo haijanifikia bado. Hiyo ya mama.
umeona, mi bado naongea. Kila wilaya itakuwa na mpango kazi wake ambapo kila wilaya italeta mpango kazi wake kulingana na maeneo jinsi yalivyo, na tutakuwa na dhana ya uanzishaji wa viwanda katika kila wilaya. Huo ni mpango wetu pia wa mkoa, kwamba kila wilaya katika mkoa wetu wa Tanga tunaazimia kwamba itaenda kuanzisha viwanda vidogo na hatimaye viwanda vya kati. Kutakuwa na viwanda vya wilaya, lakini vile vile tutakuwa na kiwanda kikubwa cha kati cha mkoa, ambapo katika kile kiwanda tutakavyokwenda kuvianzisha tutashirikisha mkoa wote. Ina maana kila wilaya itakuwa na mchango wake pale. Kwa hiyo kitakachokwenda kupatikana kitakwenda kusaidia katika kila wilaya. Kwa hiyo huo ni mpango wa nini? Wa SHIUMA mkoa. Kwa hiyo sasa basi, na vile vile katika nyinyi kama ngazi ya wilaya, mtaenda na nyinyi mtakaa chini kulingana na jiografia ya maeneo yenu mliopo, mtaangalia, je, hapa kwetu sisi ni mazingira gani rafiki yanaweza kutusaidia sisi kuweza kuanzisha viwanda. Mnaona, je, ni viwanda vya aina gani? Tunaweza mkakaa mkaainisha aidha viwanda aidha vya namna mbili au tatu. Kati ya pale tutakaa sasa kwa pamoja tuangalie, je, wilaya hii itaanzisha kiwanda kipi kulingana na upatikanaji wa malighafi zilizopo katika kila wilaya. Tunajua mkoa wetu ni tajiri, una maeneo makubwa, una ardhi ya kutosha na vile vile pia una maeneo yenye rutuba ya kutosha. Mbali na hapo pia sio lazima tu tuwe na nini. Kuna hata tukaanzisha viwanda ambavyo vitaweza pia, au tukaanzisha biashara ambayo inaweza ikatusaidia sisi kuuza aidha mazao au kuprocess yale mazao katika viwanda tutakavyokuwa tumevianzisha. Kwa hiyo itatusaidia sisi kuweza kuona shirikisho sasa linaenda kuwa mkombozi kwa wanachama wake. Tutoke katika ile dhana ya kila mtu kufanya kazi peke yake na kwenda sasa katika dhana ya watu kufanya kazi kwa kushirikiana na kuwa na malengo sasa, malengo mapana zaidi. Na dhumuni la nne ni kutafuta vyanzo vya mapato ya kifedha ili kujenga na kuimarisha mitaji ya machinga Kwa ajili ya kutoa mikopo kwa riba ndogo za fedha, mfano benki, sakosi na vikoba. Mnamo tarehe 16 ya mwezi wa 5 ya mwaka 2022 mpaka tarehe 19 tulikuwa na mkutano mkuu wa dharura wa viongozi wa shirikisho la umoja wa machinga ambao tuliweza kukutana kule Dodoma chini ya Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, ambapo mwenyeji wetu alikuwa ni Waziri wa Maendeleo ya Jamii pamoja na katibu wake mkuu Dr. Zainab Chaula. Moja ya jambo ambalo tulilipitisha katika ule mkutano wetu ni kuwa na dhana ya kuanzisha benki ya machinga Tanzania, ambayo benki ile sasa itakuwa inamilikiwa kwa 100% na wafanyabiashara wenyewe machinga.